Israel na Lebanon zakubali masharti ya kusitisha vita. Israel inaonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la wanamgambo la Hezbollah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Vita hivyo vilichochewa na mzozo wa Gaza yapata miezi 14 iliyopita. Hayo yanaripotiwa wakati mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akisema Israel haina sababu ya kulikataa pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Vyanzo vinne vya ngazi ya juu vya Lebanon vimeliambia shirika la habari la Reuters kuwa mpango huo wa Marekani utatoa fursa ya kutolewa tangazo rasmi la kusitisha mapigano litakalotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Huko mjini Washington, msemaji wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema Jumatatu kuwa mpango huo wa kusitisha mapigano uko karibu kufikiwa, wakati ofisi ya rais wa Ufaransa ikieleza kuwa majadiliano kuhusu mpango wa kusitisha mapigano yamepiga hatua kubwa. Makubaliano hayo tayari yamepokewa kwa mikono miwili mjini Beirut baada ya naibu spika wa Lebanon kusema kwamba njia ni nyeupe kwa makubaliano hayo kutekelezwa, labda tu iwapo Benjamin Netanyahu atabadilisha msimamo wake. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu huyo imekataa kutoa kauli kuhusu ripoti kwamba Israel na Lebanon zimekubaliana juu ya mapendekezo yaliyotolewa na Marekani ya kusitisha mapigano. Kundi la Hezbollah ambalo linachukuliwa kuwa kundi la kigaidi na Marekani limemteua spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri kuliwakilisha katika mazungumzo hayo. Mpango huo unapendekeza wanajeshi wa Israel kuondoka kusini mwa Lebanon, huku wanajeshi wa Lebanon wakipelekwa katika eneo la mpakani ambalo linachukuliwa kuwa ngome ya Hezbollah ndani ya siku 60. Hata hivyo, licha ya kuonekana dalili za kufikiwa kwa makubaliano hayo, hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mashambulizi baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga na kusababisha uharibifu katika maeneo mengi ya Lebanon. Yameweka wazi changamoto inayowakodolea macho wa Lebanon ya kujenga upya makazi yao, huku zaidi ya watu milioni 1 wakipoteza makazi. Lebanon imesema takriban watu 3768 wameuawa nchini humo tangu Oktoba mwaka jana, wengi wao wakipoteza maisha wiki chache zilizopita. Na kwa upande wa Israel, mamlaka imefahamisha kuwa wanajeshi 82 na raia 47 wameuawa. Ama kwa upande wa Israel, usitishaji mapigano utafungua njia kwa watu 60,000 kurejea makwao katika eneo la kaskazini baada ya kuyahama makazi yao kutokana na kushadidi kwa mashambulizi ya angani ya Hezbollah. Wakati hayo yanaarifiwa kuwa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametolea mwito serikali ya Israel kuunga mkono makubaliano yaliyopendekezwa ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Borrell amefahamisha kuwa mapendekezo hayo yanatoa dhamana zote muhimu kwa usalama wa Israel. Akizungumza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la mataifa tajiri duniani G7 unaofanyika nchini Italia, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Umoja wa Ulaya amesema hakuna sababu za kutoutekeleza mpango huo wa makubaliano. Ametaka Israel iweke shinikizo ili kuidhinisha makubaliano hayo mara moja. Mimi ni Kuruthum Saidi.